Tukiachana na haya ni kwamba baadhi ya vijana kutoka kaunti ya Kisii wamejitokeza kukashifu matukio ya hivi karibuni ya kuvuruga ama ya kuleta fujo katika mikutano ya kisiasa. Kundi hilo la vijana limewakosoa wanasiasa wanaolipa vijana kutoka sehemu mbalimbali kwenda kuvuruga na kuharibu mikutano ya kisiasa ya wapinzani wao. Zaidi, baraza la wazee wa jamii hiyo ya Kisii limeunga mkono kauli hiyo ya vijana likisema kwamba wakazi wa Kisii ni wapenda amani. Tupate walichokisema kutoka kaunti ya Kisii.
Lale lale vijana msilale, bado mapambano, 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 bado mapambano, mapambano.
Some of our leaders are taking youths from other counties to come and cause chaos in our county. We don't want the thing that happened in Mombasa to happen in Kisii. Just because of a campaign, someone gets killed. Just because someone wanted to shout at an elder, to shout at someone who has been a leader in this county for the longest time, to throw bottles at him, that cannot be accepted. We want peace in our county. We want peace. We want cohesion. We want understanding. We want respect.
I want to condemn in the highest and strongest term possible that we will not allow the culture of goonism to exist in our county. Politics will come and go, but peace must prevail.
Viongozi walilete watu wengi kwa mikutano ile Mheshimiwa Raila alikuwa naye, na viongozi wengine wakipatiwa nafasi walikuwa wanapigiwa kelele. Hiyo ni mtindo mbaya mbaya mbaya, na sio tabia ya Wakisii. Hiyo sio yetu, na ikiwa inataka kuletwa itakuja kuleta mambo mbaya. Kwa hivyo sisi kama kikundi cha Abagusii Elders Council tumekataa hayo mambo, ni mabaya, na tumekataa yasiendelee, na tunawauliza wale walikuwa wanapigiwa kelele ni watu wetu wa heshima sana, watu wakubwa, watu tunaheshimu, wavumilie kwa haya.
Naam, tukiachana na hayo tena na kusonga mbele kwingine.